Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deoglatias Online TV. Nipende kukukaribisha tena tena na tena katika mwendelezo wa masomo yetu, wa somo letu zuri linaloenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na tuko katika somo letu la tatu ambalo tunaangalia mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende jehanamu ya moto. Tumesema shetani hana urafiki na binadamu. Mara baada ya kutenda dhambi na kufukuzwa katika enzi yake, basi akatazama kati ya wale viumbe ambao Mungu amewaumba ni kiumbe gani ni rahisi kuweza kumshambulia na kiumbe gani ni rafiki wa Mungu. Akaona kwa kuwa alitupwa duniani na kuzimu, basi akaona rafiki mtu ambaye anaweza akamshambulia, kiumbe ambaye anaweza akamshambulia kwa urahisi ni mwanadamu. Kwa kisoma, tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12, ukisoma kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, anasema ole wenu mkao juu ya nchi, maana adui shetani ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba anao wakati mchache tu. Kwa hiyo anasema ameshuka, naye alipoona ameshindwa kumuua yule joka, akasema yule mwanamke, yule mtoto aliyezaliwa na mwanamke, akaamua akafanye vita na wale wote watu wa uzao wa mwanamke, hasa hasa watu wazishikao amri za Yesu Kristo. Ndio maana tukasema katika kitabu cha Wakorinto akasema, na hawa watakaotaka kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa sana, lakini waovu watazidi kuendelea, watazidi kunawili, watazidi kustawi. Kwa nini? Kwa sababu shetani hana shida na waovu. Mtu anayetenda dhambi ni mali yake, si adui yake, ni rafiki yake kwa sasa, ili akachomwe naye moto. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi maisha mataua matakatifu mbele za Mungu ni, mbele za shetani ni chukizo. Kwa hiyo ndiye ambaye anapigana naye. Kwa hiyo hata makanisa, kanisa ambalo halimpi shida shetani wala hapigani nalo. Ndio maana katika dini nyingine au rais au kanisa nyingine ni rahisi sana mtu kwenda ibadani, kurudi, kuingia, kutoka, lakini sio kanisa ambalo shetani anajua kupitia kanisa hili watu wanaokolewa, watu wanaingia mbinguni. Hilo kanisa litashambuliwa vita vya kila aina. Unaweza ukasikia maeneo watu wanapiga disco usiku kucha, watu wanafanya vurugu, makelele, lakini hautasikia malalamiko. Lakini kukiona kanisa ambalo kelele zake ni uharibifu katika ulimwengu wa giza, shetani atapiga kelele na utapata kesi nyingi. Oh, wanatupigia kelele. Hata kama akawa ni mtu mmoja anaomba, utasikia wanapiga kelele hao, wanatuharibia mambo yetu na kuendelea na kuendelea. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Chris Deoglatias. Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu na kichwa cha habari kimoja, ujumbe wa siku za mwisho. Kwa nini ujumbe wa siku za mwisho? Kwa sababu tumekaribia mwisho. Mambo yote kama ni dakika 90 za mchezo wa mpira basi zilishaisha. Kwa hiyo ni refa tu ametuongezea dakika chache za nyongeza ili tuweze kurekebisha makosa yetu. Kwa hiyo mwenye akili atumie huu muda vizuri. Wale wasio na maarifa, Isaya 42:22 anasema watu hao wamefungwa, ni mateka wa Ibilisi. Kwa hiyo asiye na maarifa anaweza akaifurahia hii dunia, akajua ndio maisha, akajua amefika. Shetani anafunga fahamu kama Bwana Yesu alivyosema, anasema angalieni saa ile isije kawajia kama vile mtego unasavyo. Maana kama vile wakati wa Nuhu watu walikuwa wanafanya sherehe, wanafanya makufuru, wanafanya ghafla, hata ile saa ya gharika ikawajia kwa ghafla, ndivyo itakavyokuwa katika watu wa kizazi hiki. Kwa hiyo nikutahadharishe, majira na nyakati vimefika mwisho. Kwa hiyo mwenye akili, yamkini umeishi maisha nje au katika hivi moja kati ya hivi vifungo ambavyo leo hii unavisikia, basi nikusihi tumia hekima yako vizuri, chagua vema ukaishi maisha mema. Lakini tambua ya kwamba Warumi 6:22 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ikiwa umechagua fungu la dhambi au Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia 15 anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya. Mungu mwenyewe anasema chagua leo, chagua uzima, chagua kutenda mema, chagua kumcha yeye ili ukastahili uzima wa milele. Lakini ukishupaza shingo, basi tambua Rumi 26:23 inatimia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini karama ya uzima, wewe utakayepokea wokovu, utakayekubali wokovu wa Yesu Kristo, karama ya uzima, karama ya Mungu, yani huo wokovu, matokeo kukubali wokovu ni uzima wa milele. Ni Mwalimu Chris Deoglatias, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa somo hili.
Na leo tunaangalia mpango mbinu ya pili ambayo kuzimu inapokaa vikao. Kuzimu inakaa vikao mara kwa mara, na wakati mwingine hawakai kuzimu, wanakaa hata katikati hii dunia yetu kabisa. Kuna mazingira ambayo wao wamejitengenezea ambayo mtu wa kawaida pengine ni ngumu kuyafikia kwa gharama au kwa ulinzi waliojiwekea, lakini katikati ya maeneo hayo basi wanakuwa na ajenda, na ajenda zao utakuta zinalenga mpaka miaka 300 mbele. Na ajenda zote zinalenga jinsi gani watamteka mwanadamu ili shetani asiende motoni peke yake. Kwa hiyo leo tutaangalia mtego wa pili ambao shetani ameuleta duniani, ameuingiza hata kwenye maisha ya kawaida, watu waone ni jambo la kawaida ili wapate kujikwaza kupitia huo mtego, ili wakatupwe wakachomwe moto kuzimu. Na hilo huo mtego wa pili wa ibilisi ni talaka. Talaka ni zile hati za kisheria ambazo wanadamu tumekubaliana kupitia serikali zetu. Ikiwa mume na mke wamefarakana, basi mmoja anaweza akampa mwenzake, kumaanisha wanatengana. Lakini leo katika somo letu naomba tujifunze, uwe makini sana katika kusikiliza, ili basi usije ukanaswa katika hili kongwa la ibilisi na ukatupwa milele. Kwa hiyo nimuombe Mungu wetu, nimuombe Roho Mtakatifu awe kiongozi katika somo letu. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba unaiketi mahali pa juu palipoinuka, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, maana tazama umetupa uhai hata sasa, ili tuendelee kujifunza, tuendelee kujua mapenzi yako na kuyafuata. Ninajikabidhi mikononi mwako sasa, ninajifunika kwa damu yako ya thamani, utose hata wayo, nami ninajizingira kwa ukuta wa moto, kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tazama ninajikabidhi kwako sasa, nifundishe, nifunulie ule ujumbe uliosema nami na uliokusudia kusema na watu wako dunia nzima, kila anayesikia. Roho Mtakatifu kaudhihirishe sasa. Nikumbushe kila neno, kila kusudi, lisipungue neno hata moja, wala nisizidishe maneno yangu. Ninajikabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi na mtazamaji na msikilizaji atakayeenda kusikia ujumbe huu. Ninakemea roho ya uvivu na ile mbinu ya shetani kuwatenga watu wako wasisikie ujumbe wako, sawa sawa na Korinto sura ile ya 4 kwamba injili yetu haijasitirika, lakini Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isije ikawazukia nuru ya wokovu. Ninakusihi e Mfalme, bali likatimie neno ulilonena kwa nabii Isaya kwamba walioenenda katikati ya giza kuu, nuru ya wokovu imeenda kuwazukia. Ninaomba kwa ajili ya kila atakayetega sikio lake, atakayetumia muda wake kujifunza neno hili, Bwana likalete matunda kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninakushukuru. Amen. Basi tunaenda kuanza somo letu. Ninaitwa Mwalimu Chris Deoglatias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ushuhuda na Ufunuo ambalo mwanzoni tulitumia jina la Kanisa Takatifu la Mungu ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Yeye ambaye Bwana amemfunulia ujumbe kupitia ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Kwa hiyo nikukaribisha sana, pengine uko maeneo tofauti, lakini unaweza ukawa unakuja Songea kwa kutembelea. Karibu sana, na pengine uko katika mji wa Songea na umesikiliza huo ushuhuda au umesikiliza mafundisho na semina ambazo hata sasa bado zinaendelea mahali mahali, na unapenda kuwa chini ya malezi yake, chini ya mafundisho yake, basi karibu. Kama uko Songea, karibu tuungane pamoja nasi katika ibada, tumsifu, tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Mungu akubariki sana unapoendelea kuungana pamoja nasi. Lakini nikusihi sana unayenitazama na unayenisikiliza, usisahau kusubscribe. Angalia chini ya video kuna mahali kuna neno linaandikwa subscribe, wakati mwingine ni alama ya kengele. Basi gusa hapo, bofya hapo kwenye alama neno subscribe, alafu pia utatokea alama ya kengele, gusa alama ya kengele. Lakini pia usisahau kushare. Unaposhare manake unachukua hiyo video na unaipakua kama ilivyo na unaipost, unaituma kwa rafiki yako, labda kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye makundi ya Facebook au kwenye email. Wewe utakavyoona zitakuja option mbalimbali ambazo zitakuwezesha kutuma. Na tunazidi kusisitiza kama tulivyosisitiza kwenye masomo yaliyotangulia, zawadi ya kumpa upendaye sasa ni kumpa ujumbe ambao utabadilisha maisha yake, sio kumpa zawadi nyingine iwa yote. Zawadi nyingine zozote zinabatilika, lakini ukimpa ujumbe utakaomuongoza katika njia ya uzima, atabadilisha njia yake, na hata akiingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni utakuwa naye milele. Ndugu ni yule ambaye anapambana ili muwe pamoja katika ule uzima wa Milele. Lakini rafiki anayekupa tu zawadi zake ni rafiki, lakini bado hajajua hasa nafasi ya urafiki wake na kitu cha thamani cha kumpa rafiki yake nini. Basi tuanze somo letu. Somo letu tunasema mtego wa pili ambao kuzimu imekusudia na inaueneza dunia nzima ni talaka. Ni talaka. Na kwa kwanza naomba tufahamu ya kwamba Mungu ndiyo mwanzilishi wa ndoa. Mungu ndiyo mwanzilishi wa ndoa. Mwanzoni kabisa wakati anaumba viumbe wote, akamuumba mwanadamu, akamuumba Adam, baadaye akaona asimwache Adam awe peke yake. Kwa hiyo akaona ni vizuri amletee msaidizi. Na alipomletea msaidizi Adam, ufahamu wake ukafunguliwa, akatambua ya kwamba kumbe huyu sasa ni mfupa miongoni mwa mifupa yangu, ni nyama miongoni mwa nyama yangu. Kwa hiyo ni kama vile alichukua sehemu ya Adam akaimfanya kuwa mtu, akaitwa msaidizi kwa sababu ni sehemu ya Adam. Ndio maana tunakataa leo mwanamke kuwa mchungaji. Hapana, sio kusudi la Mungu. Mwanamke amewekwa kuwa msaidizi. Mama mchungaji, ombea kanisa. Mama mchungaji, shauri kanisa, ombea kanisa, ibebe, ombea huduma ya mumeo, lakini wakati madhabahuni usisogee. Simama kwa ajili ya nafasi yako, usikosee. Ni tendo jema sana kumtumikia Mungu, lakini ukimtumikia Mungu kimakosa hautapokea thawabu yote. Baada ya hapo utapokea adhabu. Kwa hiyo usijinue na kuwa mchungaji. Hapana, wewe nafasi yako ni msaidizi. Simaanishi mchungaji msaidizi, bali ni msaidizi katika huduma zote. Mungu awabariki sana wanawake wacha Mungu watakaotii hilo andiko, lakini wale watakaoshupaza shingo, lango jingine, mtego mwingine ni 50 kwa 50. 50 kwa 50 imeanzia duniani, leo hii imeingia mpaka kanisani. Tutaendelea kadri Mungu anavyotupa kibali. Kwa leo tuzungumzie habari ya talaka, lakini hiyo 50, haki sawa, haki sawa zimekuja leo mpaka madhabahuni. Hapana, hilo sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo utasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 18, lakini unaweza kusoma mpaka mstari wa 21, utagundua hicho kitu kwamba ndoa, ni mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Sasa ndoa imebeba vitu vingi, lakini naomba ukisoma hiyo Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18, mambo ya msingi ya kutambua ni kwamba Adamu na Eva Mungu aliwapa kibali, kwa sababu ndoa ni kile kibali, ni ule mapatano ya watu wawili yanayoambatana na kibali cha makuhani kwenda kuishi. Sasa basi, Mungu alianza kuwapa kibali Adamu na Eva cha kuishi kama mume kabla ya kuanza kuishi. Kwa hiyo shetani ametumia mbinu nyingi hapa kwamba kuna wengine sasa tutaenda kuona kati ya vitu alivyo uchafuzi wa ibilisi kwenye ndoa hata kupelekea talaka, tutalizungumza hilo kwa kina. Kwa hiyo ndoa inatakiwa ianze, yani mume na mke wanaotoka kwa wazazi wao watamkiwe kwanza tamko la baraka la kuishi kabla ya kuishi kwenyewe. Mkianza kuishi baadaye mnakuja kuhalalisha. Mkianza kuishi kabla ya tamko, maanake mnafanya uasherati, mnafanya uzinzi. Ndio maana hata Zaburi ya 51 ukisoma ile vizuri, Daudi anasema mama yangu mimba yangu ilitwaliwa katika hali ya hatia. Hatia ni nini? Tutaenda kujifunza huko kwa upana. Kwa hiyo Mungu amemruhusu mwanadamu aishi maisha ya ndoa ili asawili mfano wa agano kati ya au wa ushirika kati ya yeye na wanadamu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 au sura 21 kuanzia mstari wa kwanza, naona nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka Yerusalemu kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa. Na ukisoma ukiendelea, anasema na makao ya Bwana ya Mungu ni pamoja na watu wake, nao watakuwako huko milele na milele. Kwa hiyo Mungu anataka mwanadamu, ndoa ametuwezesha, ametupa kibali tuishi mume na mke kwa lengo tu la kusawili nini ndoa, ule ushirika uliopo kati ya Kristo na kanisa. Ndio maana katika Wakorinto, katika Efeso anasema waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akaingia gharama hata mauti kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Ndio maana mwanaume naye anapoenda kuposa mwanamwari lazima atoe mahari. Tutajifunza huo nao ni mtego mwingine, tutajifunza wakati wake. Naomba usikose kusubscribe ili tunapotoa video zetu uwe wa kwanza kupata ujumbe. Viko mitego mingi mingi mingi. Kwa hiyo usichoke, naomba nikusii uwe karibu nasi, karibu na channel ya, unaweza hata ukasasa ukaandika Chris Deoglatias na zikatokea video vyote hata masomo yaliyotangulia, ili twende pamoja katika huu ujumbe. Kwa hiyo Mungu ameruhusu tuishi hivyo ili tusawili ule upendo wa Kristo. Na anawaambia wanawake, enyi wake watiini waume zenu Kana kwamba kumtii nani? Kumtii Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa na Yesu Kristo ni kama vile ili kanisa ni mke, ni bibi harusi, alafu Kristo ni bwana harusi. Na maana kanisa la Kristo la kweli linaongozwa na Yesu mwenyewe, linatii yale mafundisho ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hata bibi harusi maana yake amekubali kuwa chini ya huyo bwana harusi. Kwa hiyo kazi kubwa ya bibi harusi katika ndoa kwa mumewe ni kumtii. Halafu wajibu mkubwa wa mume kama Kristo kwa kanisa lake, kama mume kwa mke wake ni kumpenda. Kwa hiyo kukiona hivyo vitu viwili, upendo na utii, basi ndoa hazitageuka kuwa ndoano kama ilivyo semi ya watu wa dunia hivi leo. Kwa hiyo tuendelee. Kwa kuwa Yesu hatatengana na bibi harusi wake, vivyo hivyo hataki mume Mkristo ambaye ameishi maisha ya ndoa na mke wake waachane. Aidha waachane kwa mambo mawili tu, aidha kifo au labda ni kwa kosa la uasherati. Tusome maandiko. Watu hapa usije wakafikiri wamepata nafasi. Neno linaua ila roho huisha. Kwa hiyo tusome maandiko vizuri. Roho Mtakatifu atakuwepo hapo katika kuniwezesha kulidadavua vizuri ili tuweze kuelewa vizuri. Usije ukakosea kwa sababu ya hili neno nililolitangulia kulinena kwa kinywa changu na ukaangamia milele. Hebu tusome kwa kutangulia, tusome kitabu cha Malaki sura ile ya pili. Tusome Malaki sura ile, nitasoma kitabu cha Malaki sura ya pili, nitaanzia kusoma mstari wa 14. Malaki ni kitabu cha mwisho kabisa, na naomba nikusisitize kama hauna Biblia basi tafuta Biblia. Kuna wakati ambao shetani ataziondoa hizi Biblia, na sasa hivi mpango mkakati uliopo mwingine tutajifunza ni kuondoa Biblia. Ndio maana wameanza kutuwekea Biblia kwenye simu ili siku moja watasema mtandao ulisumbua, itafutiliwa mbali. Halafu ile ya mpinga Kristo, ile yule aliyesema kwamba anafutilia mbali Biblia kwa sababu ina sheria ngumu itawekwa mtandaoni. Kwa hiyo watoto na wajukuu zetu, kama Yesu atakuwa bado hajafika, watajua hiyo ndio Biblia, kama walivyofanya wale wa mawakala wa shetani kule Marekani. Wameedit Biblia, palipotajwa Mungu, shetani amemtukuza mwanamke, anaiweka jina lake pale, na watu wanaamini, wanafungwa kwenye ufahamu na wanaendelea kumwabudu. Kwa tusome kitabu cha Malaki sura ya pili, nitaanza kusoma ule mstari wa 14. Anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Kwa hiyo mnapofunga ndoa, Mungu anakuwa shahidi. Uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa unapofunga ndoa, ndoa ni agano. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa anaufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kwa hiyo tunaagizwa wanaume, kwa sababu wanaume Mungu ametupa nguvu ya misuli, na mwanamke nguvu yake iko kwenye kauli yake, kinywa chake ndio nguvu yake. Ndio maana unaona mwanamume jeuri na nini, lakini kwa kauli ya mwanamke anabadilisha maamuzi. Kwa hiyo mwanaume tumepewa nguvu ya misuli, kwa hiyo usitumie misuli yako kutenda hiana, kumtenda hiana mke wa ujana wako. Anasema maana ule mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anasema yeye anachukia kuachana. Yeye anachukia kuachana. Tusome tena kitabu cha Mathayo sura ya 5. Kwa hiyo elewa, Mungu hataki talaka. Talaka sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kuzimu. Tuendelee kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5. Tutasoma Mathayo hii sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 31. Twende kwa haraka, twende kwa haraka kidogo, nitaenda kwa haraka kidogo. Samahani kidogo, hali ya hewa inasababisha mafua. Mathayo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa Mathayo sura ya 5 kuanzia nitasoma mstari wa 31. Inasema hivi: imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na Na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Kwa hiyo ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu aliruhusu Wayahudi wawape wake zao talaka. Tutafika tuone fungu litakalofuata linaeleza kwa nini aliwaruhusu. Lakini hapa anasema hivi, mtu yeyote anayemwacha mkewe na kuoa mke mwingine basi anafanyika kuwa mzinzi, na yule mtu anayeoa mwanamke aliyeachwa unafanyika kuwa mzinzi. Labda huyo mwanamke awe mjane, yani amefiwa na mume wake, au huyo mwanaume awe amefiwa na mke wake. Hapo Biblia imetoa uhuru kwamba huyo mtu yuko huru sasa na ana uwezo wa kuoa mke mwingine au kuolewa na mume mwingine. Lakini watu wawili waliofunga ndoa wasiachane. Na sasa basi watu wasiingie kwenye kuishi bila ndoa. Kwa hiyo hiyo yote miwili ni mitego. Kuwashawishi watu waingie kuishi kama mume na mke bila ndoa, na mtakwenda kuchoma moto. Lakini walioingia kuishi katika ndoa, shetani, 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 bless, bless. Sitaki kelele, sitaki kelele. Lakini shetani walio katika ndoa, kuzimu inapambana nao usiku na mchana, inafanya vurugu ili waachane. Wakishaachana, najua kama ni kijana ameachana hivi, umri huu umri wangu, nikimwacha mke wangu, mke wa ujana wangu, manake kuna mara mbili, iwe kwa sababu ya uasherati au nikiachana na hata hivyo nikiachana naye, maana yake ni usioe mwanamke mwingine mpaka siku unaitwa, na huyo mwanamke asiolewe tena mpaka siku anaitwa. Ufafanuzi mzuri. Basi tusome Mathayo hiyo hiyo sura ya 19, imefafanua vizuri sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi, ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkeo kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si miwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka mwanamke? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuaye yule aliyeachwa azini. Basi wanafunzi wake akamwambia, mambo ya mtu ikiwa na mkewe yakiwa ni magumu hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, sio wote waweza kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Kwa hiyo alitoa sababu toka mwanzoni, ndoa ni mume mmoja na mke mmoja. Naomba nieleweke hapo. Utasikia kuna imani nyingine ndoa ni ya wake wengi. Hapana, hapana. Na tulijifunza katika ulimwengu wa roho kuna vitabu vitatu tu: kitabu cha uzima, kitabu cha hukumu na kitabu cha matendo. Kitabu cha matendo ni hiki, hamna kitabu kingine chochote. Kwa hiyo siku ya hukumu, hata kama ni wewe ni wa dini gani, elewa utahukumiwa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo Biblia inasema ndoa ni ya mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo hawa wawili ni ubavu unarudi mahali pake, ni nyama inarudi mahali pake, na anarudi tena kuwa Adam. Ndio maana katika Agano la Kale mwanamke alihesabiwa ndani ya mwanaume. Hata kwenye ndoa Mungu haangalii ndoa kama watu wawili, anaangalia ndoa kama mtu mmoja. Ndio maana hata wakati Sara anacheka yuko jikoni, alivyocheka malaika wanamuuliza Ibrahimu, kwa nini Sara amecheka? Kwa lugha rahisi angemuuliza, kwa nini umecheka? Yaani aliyecheka ni Sara, lakini anaulizwa, wanamkabili Ibrahim na wanamuuliza kwa nini? Kwa sababu huwezi kumtenganisha Ibrahim na Sara, huwezi kumtenganisha mwanamume na mwanamke. Hata kwenye zile adhabu anasema wewe utazaa kwa uchungu, wewe utatafuta kwa uchungu, lakini vile vitu vyote mwanamume yoyote mwenye akili, mke wake akiwa katika hali ya kujifungua, hakuna mwanamume ambaye anafurahi, naye anakuwa katika hali ya uchungu japo haulingani na wa mke wake. Na hata katikati ya kutafuta hivyo hivyo, mwanamke yoyote lazima atashiriki. Mimi nikiwa fundi garage, nikitoka kazini nguo zangu zimemwagiwa oili, mke wangu atashiriki. Kwa hiyo ninachokifanya mimi kwa sehemu atakiambulia na anachokifanya. Kwa hiyo huwezi kuwatenganisha hawa wawili, huwezi kuwatenganisha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tumeona hapo katika Mathayo 19 na kwa nini Mungu alimruhusu Musa aandike, atoe, aruhusu tu wale watu watoe nini, watoe talaka. Lakini pia tukasome vizuri katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 10. Tusome pamoja kama una Biblia yako.
Soma, nunua Biblia, nunua Biblia. Usiponunua Biblia utaikosa mbingu. Kama uchumi wako unakuruhusu kumiliki simu, simu ya hii wanasema ni simu hizi za wakoma. Simu inagharimu shilingi 100,000, ukaigharimu ukainunua, lakini ukashindwa kununua Biblia shilingi 20,000, 30,000, hautaingia mbinguni, kwa maana umeifanya kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, nitaanza kusoma mstari wa 10. Lakini tunaweza tukaanza kusoma mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia, au mstari wa 8, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini wale waliokwisha kuoa na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena. Mume asimwache mkewe. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa kwamba mwanamume asimwache mke wake kwa sababu nyingine iwaye yoyote, labda kwa uzinzi, sio kwa kusingizia. Lazima kuwe na udhihirisho kabisa, udhihirisho kwamba umekuta mke wako au mume wako katika hali ya uzinzi, sio ishara tu, umejithibitishia, na ushahidi unatakiwa ukamilike. Mara nyingi anasema neno lote litapokelewa kwenu kwa ushahidi wa watu wawili angalau watatu. Kwa hiyo uwe na ushahidi kamili, na umekaa na huyo mke umemwonya lakini hakusikia, basi hapo Biblia inasema mume anaruhusiwa kumwacha mke wake, lakini akae hivyo hivyo katika hali ya kutooa. Vinginevyo wapatane, wasameheane ili warudiane tena. Lakini kama haiwezekani, basi wabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana hawa wenzetu Wayahudi walipomsikia Yesu akasema, kama mambo ya ndoa ni magumu kiasi hiki, ni afadhali kutokuoa. Yesu akawajibu kwa kifupi sana, akamwambia sio wote waweza kulipokea neno hili. Kwa hata ulimwengu wa sasa, angalia shetani alivyochochea talaka. Angalia ni watu wangapi ambao wameishi kinyume na utaratibu wa Mungu. Yaani usijitetee kwamba mimi niliachika lakini hatukufunga ndoa. Kuingia kwenye mahusiano bila baraka za Mungu ni uasherati, ni uzinzi. Kwa hata watoto uliowazaa hao watakuwa mashahidi siku ya hukumu kwamba mama yetu, baba yetu alitubeba mimba zetu katika hali ya hatia. Halafu kishaingia kwenye ndoa, kuwa makini sana, usivunje ndoa. Usikubali shetani akaharibu ndoa yako. Kwa hiyo hatuna ruhusa. Sasa angalia vituko ambavyo kuzimu wanavifanya ili kuharibu ndoa za watu, ndoa za watu wengi. Tunasema shetani alipogundua hilo kwamba ndoa ni agano, kwamba Mungu anataka watu walio katika ndoa wasiachane kamwe. Anachokifanya ni shetani ni hiki. Moja kati ya mambo anayoyafanya kuzimu, mbinu anazotuma mapepo mbalimbali wazifanye ni moja tu chache tu tutajifunza katika hili somo, lakini nyingine Roho Mtakatifu, unapojifunza hizi chache, Roho Mtakatifu atakufunulia nyingi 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 na atakupa maarifa jinsi ya kuzishinda ili usipate kuvunja ndoa yako. Jambo la kwanza, shetani au kuzimu huwa wanatuma jeshi la mapepo. Jeshi kubwa la mapepo linatumwa kwa wanandoa. Kwa mfano mapepo anaweza akatumwa, shetani akiona ndoa imesimama, shetani hapendi amani. Malkia wa mbingu ambao wengine wamedanganywa ni Mama Maria, hapana, ni Yezebel. Au malkia wa pwani Medusa, huyu anayetajwa sana na wasanii wanaopata utajiri kwa nguvu zake. Hawa hawataki amani, wanataka mwanadamu aone analia usiku na mchana, kwa sababu wao wamepoteza nafasi. Kwa hiyo wanampiganisha mwanadamu aumie, alie, wanaharibu mambo yake. Kwa hiyo watatumwa mapepo kwenye ndoa ya mtu. Kwa kwenye ndoa wanaenda kuharibu vitu mbalimbali, lakini wanaweza wakaharibu akili za wanandoa, wanaweza wakaharibu tabia za wanandoa. Wanandoa wameoana wakiwa na tabia njema, kila mmoja alimpenda mwenzake kwa tabia zake njema alizozionyesha, lakini mara baada ya kuingia kwenye ndoa, shetani anaweza akapanda mapepo kwa mwanamume au kwa mwanamke, akaanzisha tabia ambazo mwenza wake hazikubali. Kwa mfano mwingine anaweza kawa mlevi kabisa, mlevi hasa. Wengine ndio wanaitwa chapombe. Sasa mke anayo mahitaji yake kwa mumewe, hayapati kabisa. Sasa baada hapo shetani anaanza tena kumshawishi, mbona kuna wanaume wengi? Angalia wenzako wanaume wao, achana naye.
Achana naye, huyu ni mlevi, hakufai, angalia hata kwenu hawamtaki. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wakati huo huyu ni mchapombe, mwanamke anashawishiwa na wanaume wengine. Kwa hiyo inafika mahali mwanamume asipokuwa na hofu ya Mungu, asipokuwa amejengwa katika neno la Mungu, anaona hii ndio sababu ya kuachana na mume wake. Au mwingine anaweza kawa na kiburi, mwanamke anakuwa na kiburi, haambiliki, haonyeki, hasikii, anakuwa na tabia labda ya ajabu ya mizimu ya kwao, anaingiza kwenye ndoa ambayo mwanzoni ilikuwa imejificha. Mume wake akajaribu kufanya jitihada zote, lakini bado mwanamke asirudi kwenye mstari. Kwa hiyo shetani anaanza kumshawishi mwanamume, mwache tu, mbona kuna wanawake wengi, angalia wengi wa nje. Na wakati huo mwanamume akienda labda mgawani anakula chakula, anakutana na makahaba ambao wanampokea vizuri, wanamsabai, wanafanya huduma zote kwa ukaribu zaidi kuliko hata mke wake. Mke wake anaweza akafungwa ufahamu wake, asimpokee mume wake inavyopaswa. Kwa hiyo mume akaona makahaba wanampenda kuliko mke wake wa ndoa. Kwa akaona haina haja kuendelea kuwa ndani ya ndoa, na anaamua atoke ndani nje ya ndoa na avunje ndoa yake akachanganyikiwe milele. Kwa hiyo tabia yoyote ile hatarishi inaweza ikapandwa kwa mmoja kati ya wanandoa ili wapate kuikosa mbingu. Kwa hiyo naomba niwasisitize sana wanandoa kuwa makini sana. Wewe uliingia kwenye ndoa, kuwa makini mno, usije ukasababisha sababu yoyote isije ikawa jambo lolote lisiwe sababu ya wewe kutengana na mwenza wako na ukaishia jehanamu ya moto. Mungu akubariki sana unapoendelea kunisikiliza. Jambo la pili, shetani akaona haitoshi, kuona haitoshi akaamua kucheza na serikali, akaamua kuleta hii hati ya talaka iletwe katika mfumo wa kiserikali na watu waone kwamba talaka ni jambo halali kabisa. Naomba tutambue kitu kimoja. Shetani ana uwezo wa kucheza na serikali. Mamlaka yoyote ya kidunia, kiongozi wake asipokuwa na macho ya kiroho, shetani ana uwezo wa kucheza nayo. Na kwa ujumla mambo mengi sana yamepitia mgongo wa serikali na yanafanywa hata sasa, lakini ni ya shetani. Na hakuanza leo. Tusome kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Tuangalie kitabu cha Nyakati wa Kwanza, mambo ya Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21, sura ya 21, tujithibitishie hilo. Sura ya 21 ule mstari wa kwanza hadi wa sita. Anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabuni Israeli toka Beersheba mpaka Dani. Kwa hiyo Biblia inasema shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Kwa hiyo Daudi akiwa ni mfalme, akiwa ametoka kwenye kweli ya Mungu, shetani akapata nafasi ya kumkengeusha na kufanya kusudi la kwake. Sensa ilikuwa ni kusudi lake shetani, kuna kitu alikuwa anakitafuta kama ilivyo katika dunia ya leo. Lakini kwa kosa la Daudi, basi shetani akaitumia mamlaka iliyopo, na hii mamlaka ikatoa amri kwa wasimamizi kufanya jambo ambalo ni mpango mkakati wa shetani. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutumia mamlaka, na ndio maana ukisoma hata kitabu cha Ufunuo ile sura ya 17 anasema, njoo huku nikuoneshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu, jana juzi semina inaendelea hata sasa ya mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho Nabii Aston Adamu Mbaya katika kanisa la Ufunuo na Ushuhuda Tegeta, alianza kuzungumza jinsi shetani kupitia utawala wake wa kishetani anavyoshirikiana na tawala za kidunia. Akazungumza kidogo, lakini ni kama vile kama tulivyojifunza kwamba shetani hawezi kutawala mahali, anatumia mawakala, serikali, viongozi vipofu na hata wasimamizi katika ngazi zote. Kama ulivyoona wakati wa Nebukadreza, soma kitabu cha Nabii Daniel sura ile ya 9, ya 10 na ya 11. Utakuta anasema, anazungumza ufalme wa Uajemi, ufalme wa Uyunani watakuja tena kusaidiana nani. Kwa hiyo anafanya. Kwa hiyo mamlaka yote ile ambayo haiongozwi na Mungu, basi shetani anao uwezo wa Kuitumia nayo ikakengeuka na ikafanya jambo tukaona ni jambo halali kabisa, lakini ni jambo la kishetani. Na hapa tumepata mfano kutoka kwa Daudi mwenyewe. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alimruhusu atawale taifa la Israeli, lakini anapomwacha Mungu, roho mbaya kutoka kwa shetani anamuingia na kumfanyisha makosa. Kwa hiyo hata talaka zimeingizwa leo kwenye sheria, na watu wanapoenda mahakamani wanapewa talaka wanafikiri wako sawa. Hapana. Pokea talaka ya kidunia, mtagawanishwa mali, mtatenganishwa, lakini hukumu yako mbele ya za Mungu iko pale pale. Utaenda kukinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu ambacho umekitengeneza ukiwa hai duniani. Kwa hiyo naomba nisisitize, talaka hata kama utapata mahakamani, hata kama utaenda, kuna baadhi ya dini nilisikia kiongozi mmoja anawaambia wasaidizi wake kwamba ikiwa mtu wa imani hiyo ameleta shida, ameleta malalamiko ya ndoa, anawapa ruhusa wasaidizi wake wazivunje ndoa. Ukisikiliza ile video ya ukiandika tu kwamba fulani asema hakuna hukumu ya jehanamu, karibu unamalizia ile video mwishoni anasema lakini wahafidhina wa imani hiyo wanamtuhumu huyo kiongozi kwamba anaimega hiyo imani kwa kuruhusu hata wale wa dini hiyo waliotengana waendelee na mambo yote ya kiibada. Lakini huku Biblia inasema lililoliunganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Kwa nini amewaruhusu wasaidizi wake wavunje ndoa? Kwa sababu hiyo ni kanisa lake, hata hizo ni ndoa ni za kwake, lakini ingekuwa ya Mungu asingeinua kinywa chake kuruhusu fungu la Mungu, kwa sababu Yesu alituambia katika Yohana 3:34, aliye mtumishi wa kweli wa Mungu huyanena yaliyo ya Mungu. Na Wakorinto anasema roho wa manabii humtii nabii. Mtumishi wote wa Mungu wa kweli hatapingana na kauli za Yesu Kristo, hatapingana na kauli za manabii ambao Mungu amewaleta. Kama leo hataweza kuwaruhusu eti mchungaji aruhusu, mchungaji kiongozi aruhusu wachungaji wasaidizi. Mimi nikisafiri bwana, kama washirika kuna ndoa inaleta mgogoro, basi vunjeni ndoa. Watu wawe hapana, labda ni ndoa zake, lakini kama hiyo ndoa ilifungwa na Mungu alikuwa shahidi, basi ni yeye Mungu aliziunganisha, basi mwanadamu yote haruhusiwi kuzivunja. Na mtego mwingine ambao wanatumia ni kuziingiza ndoa katika vifungo vizito, katika mateso, mpaka mmoja afike mahali aone hamna haja tena ya kuendelea kuishi, kuendelea kukaa katika hiyo ndoa, naone haya mambo ninayotendewa ni heri kuachana. Na wengi utasema umeua kwenu, siachika tu, wewe usije ukauawa hapa. Hapana. Ndio maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza wa pili ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Wewe leo binti wa Kikristo uliyepokea Yesu Kristo, unaweza kukaa ndani ya kanisa, shetani akafunga mlango, halafu kaona wanaume wengi nje wanakuambia wanakupenda, wanakushawishi, wanaonekana ni kweli wanakupenda, ukaamua kwenda kuungana nao katika swala la ndoa. Sikiliza, umejitafutia kitanzi mwenyewe, na wakati utakapoingia kwenye ndoa utakinywa kikombe cha uovu uliokitengeneza. Ni shetani anatengeneza hizo mbinu ili ufike mahali uje uteseke. Kwa hiyo ndio maana anatuonya mwanzoni. Ukisoma Mwanzo sura ya 6, Mungu alikataza kabisa watu wa uzao wake wasichangamane na watu wa uzao wa wale manefili, wale wa kidunia katika habari ya ndoa. Kwa mfano, huko kanisani leo utatoka kanisani utaenda kuolewa, mumeo sio mtu wa kanisani, atakwambia bwana, sisi mila zetu mtoto wa kwanza akizaliwa kitovu chake lazima kikatupwe juu ya makaburi ya bibi zake, ibada za mizimu. Sasa wewe umempokea Yesu Kristo na unajua Biblia inakataza, kwa hiyo kutakuwa na mvutano, na Biblia inasema mke amtii mume wake. Kwa hiyo itabidi utii, kwa kuwa ulimtii mwanzo kwa kutosimama sawa sawa, hukumuuliza Mungu, basi itakupasa umtii. Ukimtii katika hilo, maana umeukataa wokovu, umekaa na umeikataa mbingu, umeambatana na mume wako. Kwa hiyo hiyo mbinu shetani anaweza katia magonjwa kwenye ndoa, anaweza kaleta umaskini uliokithiri kwenye ndoa mpaka mke anashindwa kupata kiatu cha kuvaa, anaona hamna sababu ya kuendelea kuambatana na huyu mwanamume. Na wanaume wa nje kipindi hicho unapokuwa katika hali hiyo ya majaribu, shetani anainua watu wa nje ambao wanaonekana wanakupenda sana wewe mwanamke, utavunja ndoa yako, utaenda kuolewa kwao. Lakini kusudi kubwa la shetani, akiivunja tu hiyo ndoa, yeye anakuwa na amani. Ndio maana shetani anakuwa na hiyo tabia, anakushawishi Sana mwanadamu uingie katika dhambi. Sawa na Yuda, akamshawishi sana Yuda aone uthamani wa bwana wake ni duni kuliko pesa, lakini siku alipoipata pesa akaanza tena kumzomea, angalia, hustahili kuishi, hustahili kuishi. Hata Yuda akaona kweli hastahili kuishi, ni afadhali afe, akaenda akajitundika. Kwa hiyo kabla ya dhambi shetani atakushawishi sana, atakuona ujione mwenye akili, lakini ukishafanya dhambi anaanza kukuzomea. Ndio maana mtu mmoja anaweza kafanya dhambi moja, hii dhambi moja ikampelekea akafanya nyingine iliyo mbaya zaidi. Binti anashawishika aingie kwenye uzinzi, akishafanya uzinzi shetani anamwambia, sikiliza sasa, umefanya uzinzi, umepata mimba, baba yako mkali, shuleni utafukuzwa. Anapata wazo sasa, nenda katoe. Kumbe mpango mkakati ulikuwa ni atoe mimba ili shetani apate supu, maana chakula chake ni mimba za watoto wachanga. Kwa hiyo kuzimu ina akili sana, usifikiri shetani angekuwa ni binadamu basi tungekuwa tumempa elimu ya juu sana. Kashfa, mbinu nyingine anasema watu anawashawishi watu waanzie kwenye uasherati. Tumesema hivi Adam na Eva Mungu aliwapa kibali kabla hawajaanza kuishi. Kwa hiyo utaratibu huo ndio unaotakiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo msianze kuishi kama mume na mke kabla ya ndoa. Huo ni uasherati, ni dhambi, mtakwenda jehanamu. Alafu mtego mwingine ambao shetani ameingiza hapo ni kuleta ni kuwashawishi watu waingie kwa staili hiyo, halafu baadaye waende madhabahuni wakahalalisha. Hapana. Hapana. Na hilo jambo naomba tukupe kama ishara ya imani ya kweli. Imani ya kweli itafundisha kweli yote kwa watu wake, ili watu wasikosee. Lakini ikiwa ni watu wamekuja kama ni wapagani, walikuwa wameoana kwa namna hiyo, Biblia inasema wakiingia ndani ndoa yao haivunjwi. Labda mmoja akiamua, ukisoma Wakorintho sura ya 7 imeeleza vizuri, mmoja akiamua kumwacha mwenzake kwa sababu ya imani, basi amwache, na huyu aliyeachwa yuko huru kuolewa. Lakini watu waambiwe mapema, wafundishwe, vijana wafundishwe, wasije wakafanya makosa, kwa sababu ndoa, hebu jaribu kufikiri, mtu ambaye utaishi naye miaka yote, kama Mungu amekuwekea utaishi miaka 50, miaka 50 unatakiwa kuishi naye, basi usifanye makosa. Fanya makosa kwenye jambo jingine, fanya makosa kwenye kuanzisha mradi, ukipata hasara utarudi tena, utajifunza elimu ya ujasiriamali, utaanzisha mradi mwingine au huo huo kwa uangalifu, lakini usifanye makosa kwenye ndoa. Mtu ambaye kila siku utakuwa naye kitanda kimoja. Naona hata wanawake wale wanaokaa na waume walevi ni mashahidi. Amerudi usiku wa manane, linanuka pombe, ananuka sigara. Ukijaribu kumgeuzia mgongo, anamwambia sikiliza, wewe ni mke wangu, nimekuoa, nataka unisikilize. Kwa nataka mgeukiane, zile harufu yote ya sigara itakuishia, harufu yote ya pombe itakuishia. Kwa hiyo kosa ulilifanya mwenyewe wakati unaingia kwenye mahusiano, ulifungiwa nira pamoja na mtu asiye sawa sawa. Kwa hiyo ni mpango mwingine wa kuzimu. Mbinu nyingine anayoitumia shetani ni kuwaingizia wazazi tamaa ili wageuze mabinti zao kwenye kesi ya mahali iwe biashara. Leo hii mahali mtu anakwambia mpaka milioni 3, milioni 5 ili wengi washindwe. Vijana wengi leo wanashindwa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wazazi wamewageuza mabinti zao kuwa vitega uchumi, wamefanya sehemu ya mahali kwa sehemu ya kipato. Kwa hiyo wengi wanashindwa kuingia katika ndoa halali, wengi wameingia kwenye ndoa zisizo na kibali. Na wewe mwanaume unaingia kwenye ndoa bila kulipa mahali, wewe ni mwizi, hautaingia mbinguni. Na nyinyi mlioamua kuoana, binti umeamua kutoroka kwa wazazi bila baraka ya wazazi ukaenda kuishi kwenye ndoa, hautaiona mbingu. Lakini tunaongea na wazazi hapa. Mzazi mwenye binti, usimgeuze binti yako kuwa kitega uchumi. Nenda katika uhalali. Mungu akupe hekima unapoenda kufanya maamuzi, kwa sababu unahatarisha binti akifikia umri wa kuwa na nyumba yake, mruhusu kwa amani, mbariki. Mahali ni sehemu ya shukrani tu kwako, sio biashara. Hapana, haufanyi biashara, haumuuzi binti yako. Kwa hiyo shetani asije akakushawishi akakuingizia tamaa, nawe ukamgeuza binti yako kuwa biashara, halafu kikawa kikwazo. Wazazi msiwachokoze watoto wenu, na watoto wawatii wazazi wao. Mambo yako mengi katika swala la ndoa, lakini nizidi kukusisitiza mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deoglatias Online TV, ni kwamba talaka ni mpango wa kuzimu. Kuzimu inakaa kabisa na ni mapepo kabisa yanaandaa talaka. Usione hizi talaka. Wizara ya Mambo ya Ndani Tanzania miezi mitatu minne iliyopita walitangaza manispaa ya Ilala peke yake kulikuwa na talaka 600. Hizo ni talaka watu waliooana kisheria, walioenda kuachana ili wagawane mali. Wale walioachana kienyeji ni wangapi? Kwa hiyo elewa. Na nenda leo mashuleni, kati ya wanafunzi 100 uliza wangapi wanaishi na baba na mama yao. Walioko katikati ya ndoa, utaweza kukuta mpaka asilimia 40 watakwambia ninaishi na bibi, ninaishi na mama wa kambo, ninaishi na baba wa kambo. Na ndipo mambo ya Yale ya unyanyasaji na mambo ya mateso yanaingia, kwa sababu mtoto akienda kwa baba wa kambo anaenda anakuta mgeni, akienda kwa mama wa kambo anakuwa ni mgeni kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watoto wanakosa malezi. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Anajua ndoa iliyoshikamana hawezi kupata mtendakazi hapo, lakini ndoa ikitengana, watoto wakisambaratika, watakwenda. Ndio hawa leo utakuta wanafanya dhambi. Hawa leo ni ukisikia ni wakabaji, waporaji, wezi, wanaofanya ufuska, wanaofanya uzinzi kwenye madanguro, wengi utaambiwa ni kwa sababu ndoa zimevunjika. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa kuzimu kuvunja ndoa, kuleta talaka ili uasherati ushike kasi, dhambi duniani ishike kasi. Kwa hiyo ni wasii sana wazazi, ni kusii sana wewe unayemnitazama, talaka sio mpango wa Mungu. Hata kama ukapewa mahakamani, talaka sio jambo la kimungu. Mlioachana kwa talaka, ikiwa ni kwa neema Mwenyezi Mungu, unaweza mkarudi mtubu na mrudiane tena. Wewe ulioolewa na mwanamume aliyeacha mke wake, wewe ni mzinzi, utakwenda kuchomwa moto. Mwanaume uliooa mwanamke aliyeachika, mume wake bado yuko hai, kwa sababu yoyote ile, wewe ni mzinzi na utakwenda kuchomwa moto. Mwanamume yoyote huruhusiwi kumwacha mke wako kwa sababu iwayo yoyote isipokuwa kwa uzinzi tu. Na vivyo hivyo na wanawake hauruhusiwi. Hata kama umeona sasa ulikosea, ulioa mwanamke alikuwa mlemavu, alikuwa sio na nini, leo umeona wanawake wazuri, hairuhusiwi. Hilo ni agano kati yako na mkewe, ni mfano wa agano kati ya Kristo na kanisa lake, halitakiwi kuvunjwa. Kwa kuwa makini kabla hujaingia kwenye ndoa, ndio weka hivyo vigezo. Angalia Ibrahimu alipomtuma mjakazi akamtafutia mke wake, alitoa vigezo kabla. Usiweke vigezo vya kidunia, usiweke vigezo vya tamaa, hapana. Weka vigezo, muombe Mungu ili akupe vigezo, akupe macho ya rohoni, masikio ya rohoni, ili upate mtu utakayeambatana naye. Shetani anaweka mtego mwingine na kubadilishia mke katika ulimwengu wa roho. Ndoa nyingi leo ziko taabani kwa sababu watu wamebadilishiwa wake, wamebadilishiwa waume, wanaishi na waume na wake ambao sio wao. Ni mlango mwingine tutaenda kuona katika. Endelea kutusikiliza, usisahau kusubscribe hii channel yetu ili uendelee kujifunza vitu vingi. Na nyie vijana ambao hamjaoa, mabinti ambao hamjaolewa, naomba usisahau, fanya maamuzi mazuri, kaa magotini vya kutosha. Usitumie sekunde moja kufanya maamuzi yanayogharimu maisha yako yote. Ndoa ni maisha yako. Usitumie sekunde moja kufanya maamuzi ya ndoa halafu baadaye ukaenda ukafikiria kwamba kuna kuachana. Hapana, hapana, wala hakuna ndoa za wake wengi. Wanaume, naomba mnisikilize hilo. Kwa kama ni uchaguzi, ufanye mapema. Mungu akubariki sana wewe ambao unaendelea kutusikiliza. Tukusii sana, endelea kusubscribe channel yetu kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe au alama ya kengele. Halafu pia usisahau kushare, share na rafiki zako makazini, kila mahali ambako unaona kuna magrupu ya watu, endelea kushare ili tunapofika kwenye yale mambo ambayo yamekamata ulimwengu mzima, hili talaka hili, hebu kila mmoja atafakari katika mahali anakoishi, ni mabinti wangapi, ndoa ngapi ambazo watu wameachana leo. Watu walifanya sherehe kubwa lakini leo wameachana. Kwa hiyo jua ni moja kati ya mikakati. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa, ni somo zuri, naomba ujitahidi share kwao, wajifunze, waishi kwa tahadhari kila